Mimi kuna jina napenda kumuita huyu brother, napenda sana kumuita Sergio Ramos wa Bongo. Ukimweka kati atacheza, namaanisha kiungo, ukimweka idara ya ulinzi atacheza, ukimweka popote atakuhudumia vile ambavyo unahitaji. Na watu wanajiuliza kwa muda mrefu sana Erasto Edward Nyoni amekuwa katika kiwango ambacho hakiwezi kupimika kwa urahisi. Kizazi chake huenda ndo kinapotea potea, lakini yeye bado yupo. Kwa nini? Unaweza ukasema kujitunza. Kujitunza kwa namna gani? Imekuwaje? Tangu miaka ile kacheza Burundi, karudi, kacheza Azam, yuko Simba, kacheza sehemu mbalimbali, timu ya taifa hata akiitwa leo anauasha vizuri na amekuwa somo kwa vijana wengi ambao wanaochipukia. Lakini kuna watu wako maeneo tofauti tofauti, mikoani, nje ya nchi, wanasema ipo siku natamani kucheza na Erasto kwa sababu bado anamuona. Wengine wanasema hata kama nisipocheza chini yake basi kutokana ni maji ya jioni huenda akawa kocha, basi pia nikacheza chini yake akanifundisha. Mimi naitwa Somba. Leo ni furaha kwa upande wangu, lakini pia ni fursa azimu sana kwa ajili ya kuweza kukutana naye na kuzungumza naye walau kwa uchache tu, atupe siri ya mafanikio ya yeye kuwa leo mpaka hapa. Wenzake aloanza nao wachache sana, unaweza ukawahesabu wakina Kevin Yondani, lakini ukitaja jina la Erasto Edward Nyoni kaandikwa sana kwenye magazeti, kwenye maradio, kasikika sana kwenye ma TV na Dar24 Media. Kwa kipekee tumepata fursa ya kuweza kuzungumza naye. Kwanza tunazungumza na Kopa Faster.
Kopa Faster Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Faster tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Baada ya Kopa Faster, brother, inakuwaje?
Poa poa kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mimi sio wa kizazi cha miaka 80 wala 70 huko, mi 90 kuja 2000 mpaka hivi sasa, lakini babu yangu ndiye aliyesababisha mimi kupenda mchezo wa soka, kucheza, lakini si kipaji changu. Nafurahi tu hata kama napata nafasi kwenye mechi za kirafiki hivi, ilikuwa chuo, shule, kucheza cheza, lakini wakati nakuwa nilikuwa nikisikia sana jina lako Erasto Edward Nyoni, Erasto Edward Nyoni. Ukapata nafasi ukaenda Burundi, ukacheza, ukarudi, umehudumu timu mbalimbali mpaka sasa hivi. Kwanza watu wasiomfahamu, nikiwa namaanisha watu wanaomfahamu Erasto Edward Nyoni wanafahamu vingi sana kwa sababu umeshafanya interview nyingi. Vitu gani watu ambavyo hawavifahamu katika historia yako wewe?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu ya unajua katika kazi yetu ya mpira ina vitu vingi sana. Yani ukitaka kufuatilia ile lika yangu mimi ambayo tulikuwa tunacheza, saizi kuna yani mmoja mmoja ukiangalia ndani unaokoteza mmoja mmoja. Lakini kikubwa kwamba sisi ambao tuliobaki ambao tunaendeleza gurudumu ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea ndani ya kazi yetu, lakini tunaweza kupambana navyo na kuweza kulisongesha mpaka leo bado tunaendelea. Lakini vile vile Erasto Nyoni, kitu ambacho hakijui, Erasto Nyoni ni mvumilivu sana. Yaani mvumilivu sana. Na uvumilivu huo nilijengewa na wazazi wangu. Walinijengea uvumilivu huo, lakini mpaka sasa hivi wazazi Mwenyezi Mungu kawachukua, lakini mimi najivunia kwamba wao wameweza kunipa uvumilivu, wameweza kunilea vizuri mpaka leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea na maisha yangu, naweza kupambana.
Wakati unacheza, yupi ambaye ulikuwa ukimtazama kama kioo? Yaani wakati unaanza soka, mchezaji yupi ambaye ulikuwa ukimtazama kama kioo kwa upande wako?
Mimi kuna mchezaji mmoja ambaye nilikuwa namtazama kwa sababu nilikuwa na kipindi hicho nipo mkoani, nilikuwa nasikia mchezaji mmoja alikuwa mchezaji wa Simba, anaitwa Bwana Nyumba, Victor Costa Nyumba. Huyo ndio role model wangu, nilikuwa namwangalia, yani namsikiliza. Kipindi hicho unajua tupo mkoani huku TV ni shida, kwa hiyo unaweza ukafika tu kwenye redio ukawa unasikiliza tu hivi.
Basi unamsikia jina basi, kwa sababu ukimsikia mtangazaji anavyotangaza na jinsi anavyomuelezea kuna kitu fulani kina kama unamuona. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni furaha kubwa sana. Yep.
Mechi ya kwanza unacheza ambayo professional sasa una saini mkataba, mechi ya kwanza kabisa soka la kulipwa, unaikumbuka?
Mechi ya kwanza kabisa yes naikumbuka. Yaani kuna mechi ya kwanza kabisa wakati yani nimefika Burundi. Kuna mechi moja ilikuwa dabi. Yaani kama hapa Yanga na Simba, Burundi kule kuna timu moja inaitwa Interstar na pamoja na Vitalo. Kwa hiyo mimi nilifika kwenye timu ya Vitalo. Kwa hiyo mechi yangu kwanza nikakutana nayo hiyo, ilikuwa hatari. Yaani kama unavyoona Yanga na Simba hapa ndio inavyokuwa huko. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka kuona Mtanzania amekuja kwenye timu ya Vitalo anataka kufanya nini. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilicheza vizuri. Kwanza walinipokea, yani Warundi walinipokea vizuri kama sisi tunavyowapokea hapa wakija. Kwa hiyo walinipokea vizuri, tuliishi nao vizuri na wewe kweli tulikuwa nao vizuri kabisa. Kwa hiyo nilipofika kule nikapata nafasi na kweli nilionyesha. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nilisha vizuri na nilikuwa nafanya kazi vizuri. Na mpaka kesho nikifika kule mimi ni nyumbani.
Lakini zile bebe mabomu kuna ehe.
Hatari, yani yuko hatari. Yani wakati nimeenda ndani ya wiki, yani wiki sijamaliza. Hapo nilipofikia nyumba kama tatu hivi. Imefika sana sana usiku, wanaume wameingia pale, zinapigwa risasi juu, wanaiba dukani. Mimi nikasema, nikawaambia ndugu yangu, nikamwambia bwana mimi kesho naondoka. Wakaambia mbona kawaida utazoea tu. Na kweli yani nimekaa kule mpaka nikaa nazoea. Kwa hiyo nikisikia tu huko, nikisikia nasema zimeshawaka huko. Mimi najiposition huko natulia naangalia mazingira na kuaje. Ndio maisha yalivyokuwepo.
Maisha ndani ya Azam yalikuwaje kwa wakati ule? Kwa maana kwamba miongoni mwa wachezaji ambao mmeondoka Azam mmeenda kupata mafanikio Simba, lakini pia si kwamba Azam hamkupata mafanikio, lakini pia umecheza na umeacha alama pale kwa namna moja ama nyingine. Kipi ambacho ulitamani siku kwamba napata nafasi ya kufanya mahojiano nitakizungumza hiki kutokana na namna ambavyo Azam FC wamewatendea wema nyinyi?
Kwanza napenda tu kuwashukuru kwa sababu muda wote nilikuwa nimekaa wala sikuweza kugombana na mtu yoyote. Nilikuwa pale kikazi, nilikuwa nimefanya kazi mpaka muda wangu ulipoishia nikaweza kuondoka, lakini kwamba sio kwamba tuliishi kwa ubaya, hapana, sikuishi kwa ubaya. Tulikaa vizuri kabisa mpaka wakati wangu ulivyokuwa umeisha, mkataba wangu ulivyokuwa umeisha, basi nikaondoka zangu.
Kopafasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopafasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.